Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level Tz? Ni time nyingine ndani ya Top Level Tz chama la wana. Leo kikiwa kuna bonge moja la story, tukiwa na brother ambaye ana vitu vingi sana vya kuviongelea hususan kupitia maisha yake na kwenye game lake la muziki vile ambavyo linakwenda. Si mwingine ni Q BOY MSAFI. Kuna mambo mengi sana ambayo azafunguka, ujue kuna mambo ambayo yameendelea kuhusu Konde Boy, amefungua vitu vingi sana na pia kuna vitu ambavyo vinaendelea kati ya yeye na WCB Wasafi. Kuna nini kinaendelea? Je, amesharejea pale WCB au ni aje? Sasa kuna vitu vingi sana atafunguka Q BOY MSAFI aka mzee wa mafashion in town. Eh bwana bro, Q BOY MSAFI inakuwaje bro?
Shwari, mambo ni aje?
Poa kama kawaida.
Poa poa kabisa.
Naona kama kawaida yako, yani wewe fashion ni kawaida yako yani.
Yaani asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi.
Eh bwana, tisha sana bro. Lakini mambo yanasemaje?
Mambo yapo juu ya mambo.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu, uhai pia, ila pia kutokana na taifa linajaa, so lazima tunakuwa kinyonge, lakini hatuwezi kuwa kinyonge kivile, ila ni kuonyesha kwamba harakati haziwezi kusimama, na kama kauli ya Mheshimiwa Rais alisema tuendelee kupambana, lakini tukiwa na tahadhari.
Janga. Kwanza ni kuhamishe kidogo. Nadhani moja kati ya vitu ambavyo vimepata vigumzo kubwa sana mbele ya wiki hizi mbili ni kwamba albamu ya Konde Boy, mtu ambaye mlikuwa mkifanya wote kazi wote WCB. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa na gumzo kubwa sana kwenye uzinduzi wake. Wewe unaweza kuionaje kwanza albamu ya Konde Boy ya Afro East?
Kafanya kitu kikubwa.
Yeah.
Kafanya kitu kikubwa, kafanya mambo makubwa. Anahitaji kupewa pongezi.
Yeah.
Ni kijana ambaye anapambana, napenda anachokifanya, anajituma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nahitaji watu wampe support, na naamini watu wanampa support kwa sababu wanamkubali.
Yeah.
Na uzuri wa Watanzania, ukijituma watu wana focus na wewe.
Yeah. Yeah.
Ukiwa lazy watu wanakupotezea.
Ndio. Moja kati ya watu ambao waliposti albamu yake kwenye mtandao wa Instagram ukiwa ni Diamond Platnumz na Rayvanny. Unaweza ukazungumziaje kitu ambacho amekionyesha Diamond Platnumz kuposti albamu ya Harmonize ikiwa kuna maneno ambayo yanasemekana kuwa kama sasa hivi hawako sawa, yani hawafanyi kazi pamoja?
Mimi nafikiri ni kawaida kwa sababu Harmonize, unajua, zamani hakuna aliyekuwa anamjua.
Yeah. Yeah.
Harmonize ashaenda kuimba wakamkataa.
Yeah, kweli.
Alimrudisha ni Diamond na kumweka kwenye ramani na kuweza kuaminisha Watanzania kwamba bana kijana anaweza.
Yeah. Yeah.
Sasa kwangu mimi siwezi kupata mshangao kwamba mtu aliyekurudisha watu wakakujua na wakaelewa kipaji chako kuposti, yani kwamba kukupa pongezi.
Yeah. Yeah.
Kwangu mimi naona kwamba ni kwamba ni msaada au ni bado ni mapenzi ya mzazi yanaendelea kurudi kwa mwanae, yani kwamba bado anaendelea kuonyesha kwamba mimi nina mapenzi na mwanangu na nimeiweka wazi na yani nimekunjua au nimetoa pongezi kwa alichokifanya.
Yeah. Moja kati ya vitu ambavyo vilitrendi sana ni moja baada ya Harmonize kutoa album, Diamond kuposti, kuna mwanamuziki anaitwa H Baba aliposti kama kuongea maneno fulani shit sana kwa Diamond kama mtu ambaye anajipendekeza hivi kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize. Wewe kwa mwanamuziki kama H Baba, ikiwa ni mwanamuziki mkubwa ambaye watu wengi wanamwangalia, hata kina Diamond wenyewe pia walimwangalia kama brother ambaye alianza muziki wa Bongo Flava kitambo sana. Kitu gani ambacho umekitazama kama Q Boy, ikiwa na wewe pia ni mwanamuziki, umetazama kitu gani kwa kitu ambacho alikiongea H Baba baada ya Diamond Platnumz kuposti albamu ya Konde Boy?
H Baba ni mwanamuziki wa kizazi kipi?
Ni mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya. Yaani ni mwanamuziki mmoja kati ya wanamuziki wa Bongo Flava ambao walitangaza zamani.
Nauliza ni mwanamuziki wa kizazi kipi?
Ni kizazi kipya, nasemekana pia ni kizazi kipya, lakini hatuelewi ni kizazi kipya cha mwaka 2000 mwanzoni ama mwaka 90 na ngapi.
Mimi nafikiri hakuna mwanamuziki. Mimi nafikiri majina ya kizazi kipya yote yanajulikana. Sasa ukiniambia H Baba, H Baba mimi nafikiri kizazi chake, nafikiri ukurasa wake tayari haupo.
Yeah. Yeah, ndio.
Kwa hiyo tukianza kuzungumzia faili za zilizofungwa, nafikiri tutakuwa tumekosea.
Yeah.
Yaani tuzungumzie faili kama ya Diamond.
Yeah. Yeah.
Ujue Diamond ni msanii, ni mwalimu, ni role model wa wasanii wote ambao unaowajua,
Yeah. Ndio.
ambao wanapatikana East Africa, kwa sababu ashatufanyia miujiza, ashatufanyia maajabu, aishatufanya sisi tuenjoy kwa kupanda ndege, ashatufanya sisi wasanii kupewa dau kubwa.
Ndio. Yeah. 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 Yeah.
Yaani ana historia.
Yeah.
Huyu ni msanii tunatakiwa tumzungumzie, lakini ukizungumzia kizazi kiliyopita ni bora uanze kuniuliza swala nani la Sugu, nianze kumdiscuss kutokana na alikuwa ni mtu mwanaharakati, alikuwa anaitetea hip hop na vitu kama hizo.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini ukinizungumzia mtu ambaye labda
H Baba.
sidhani yani kwamba nizungumzie watu ambao wako na vision, watu ambao wanahitaji kuona huu muziki upo mbali.
Yeah. Yeah.
Lakini ukinizungumzia watu ambao mi siwaoni hata kwenye ramani, yani kwamba nasikiaga hata yani nasikiaga uvivu kuwazungumzia.
Mm. Yeah. Yeah.
Ila ukizungumzia kama Diamond, unajua Diamond tuko naye sana.
Yeah.
Tuko naye kama Koffi Olomide.
Yeah, kweli.
Unamjua msanii anaitwa Koffi Olomide?
Nampata vizuri.
Alianza kuimba 82 huko.
Yeah.
Wazazi wetu akaachana nao.
Yeah.
Kizazi kikaja akaachana hivi sasa na kizazi kipya.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo Diamond tupo naye sana na tutaimba naye sana na tutamwacha, kitakuja kizazi kingine pia ataendelea kuimba paka kina Tifa wale wanaye tutakuwa nao na yeye pia bado yupo.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo tuzungumzie watu ambao wanaijenga nchi na wanaleta faida.
Yeah. Kwambia hajui kuwa H Baba ni mwanamuziki wa kizazi kipi kwa sababu hamuelewi vitu ambavyo anavifanya. Haya ni maneno tu yake Q BOY Msafi. Sasa bro Q Boy, moja kati ya kitu chengine ambacho kilitrendi ni albamu ya Afro East Harmonize kuweza kufutwa kwenye mtandao wa YouTube. Lakini jana tukaona ametangaza kuwa imerudishwa na kuangalia imerudishwa, lakini nyimbo moja haionekani. Kitu gani ambacho kimemfanya Konde Boy mpaka nyimbo zake ama albamu yake ambayo amegharamia sana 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 kuweza kufutwa kwa muda, lakini kurejeshwa imerejeshwa nyimbo 17, moja haipo. Kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia kwa mwanamuziki kama Konde Boy?
Mimi nafikiri sio swala zuri kwa sababu kijana amepambana na kuweka ngoma zake nini ziweze kwenda kwenye mainstream, lakini swala la kutoka au kuwepo ni kuexpect kwa watu wanaomtakia mazuri, ni kuexpect ngoma zikafanye vizuri.
Yeah. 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 Yeah.
So swala tena la kutoka tena kwenye YouTube ni moja ya kuonyesha kwamba kuna itilafu, lakini hiyo itilafu nafikiri siwezi kuizungumzia mimi, uongozi wake upo na yeye pia yupo.
Yeah. Yeah.
Nafikiri watakuwa wanafaitia namna gani wanaweza kuiweka sawa, kwa sababu swala la ngoma kutolewa YouTube na kurudishwa
Yeah. Yeah. Yeah.
haiwezi kutoka ngoma YouTube tu, pia kutakuwepo tatizo.
Yeah.
Sasa kuna vitu vingine mimi kama mimi siwezi kukaa na najibu maswali ambayo yanamhusu mtu mwingine, lakini moja ya vitu nilivyosikia na mimi sikufurahisha, kwa sababu mimi mwenyewe ngoma yangu inaenda kwa jina la Unaanzaje, waliwahi kuishusha YouTube kwa sababu watu walikuwa na complain.
Yeah. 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 Yeah, kweli. Yeah.
Kuna logo niliweka hapa ya Hitler,
Yeah.
logo moja ambayo wanasema ni logo ya Hitler, alikuwa ni mtu ambaye ana ubaguzi.
Yeah.
Kwa hiyo baadhi ya watu walienda kwenye comment, walikuwa na comment kwamba kwa nini nimeweka, kuna madensa nimewaweka walikuwa na ile logo.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo video waliishusha.
Yeah.
Walivyoishusha nikawa na jukumu tena pia ya kwenda kushoot, nikarudisha alafu nikaweka hashtag.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni ile logo ya Hitler, nikatoa nikaweka hashtag na mzigo paka leo upo, ngoma inaenda kwa jina la Unaanzaje.
Yeah.
Kwa hiyo hizi changamoto hazikosi, japokuwa tu ni changamoto huwa zikiwapata baadhi ya wasanii ambao wapo na jina, zinakuwa ni sad sana kwa mashabiki zao, lakini ni kitu ambacho kipo na tunaishi nacho.
Yeah. Yeah. Yeah.
Vipo vingi sana vinashushwa na watu wamepiga kimya pia.
Yeah. Yeah, figisu zimekuwa nyingi mpaka watu wanasema kuwa kuna mkono wa WCB pale, ndio maana kumetokea vitu kama hivyo. Lakini wengine wakisema kuwa ni makosa ambayo ameyafanya mwenyewe kukopi nyimbo nyingi sana za wasanii ambao wa nje, ni vionjo vile ambavyo amevikopi. Unaweza ukazungumzia nini hawa ambao wanasema kuwa kuna mkono wa Wasafi ambao wameshiriki kufanya kitu hichi ambacho kimemkuta Konde Boy?
Wasafi wako busy sana mzee.
Yeah.
Wasafi wako busy sana na vitu vingi sana.
Yeah.
Wako busy na TV, wako busy na quarantine, wako busy na nini.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka wanaanza kufikiria masuala ya YouTube, nafikiri itakuwa ni jioni hiyo, na wao watakuwa wamelala kwa sababu ya kazi walizokuwa wanafanya.
Ndio kweli.
Sidhani, naamini moja ya watu ambao wanapenda Bless na kumuona kijana wao yuko pazuri ni Wasafi.
Yeah. Yeah. Diamond.
Wasafi ni watu ambao wanapenda kumuona kijana wao yupo pazuri, na moja ya ishara walikuonyesha paka wameposti na vitu kama hizo.
Yeah.
Kwa hiyo maneno ya watu lazima atakuwepo kwa kubalance ugali wao.
Yeah.
Kila mtu anataka apate content, na ni wewe tu mtazamaji ujue kwamba huyu anazungumza amekupa pointi ipi. Lakini moja ya vitu ambavyo Wasafi hawana muda ni kuacha kazi zao wakakufanya wewe uwe kazi yao, kwa sababu naamini package ya kazi yao ni kubwa sana kuliko kazi yako wewe.
Yeah. Yeah, ndio.
Kwa hiyo naamini wako na vitu vingi sana vya kufanya, ila naamini situation ya walichokiona, naamini mwenyewe anajibu kamili. Msanii mwenyewe mkipata nafasi mtaongea naye na anaweza kuwapa feedback na ni kwa nini.
Yeah.
Ndio.
Bwana, asante sana kwa time yako na muda ambao umekubali kuongea na sisi mpaka kufikia time hii hapa.
Mimi nitoe tu shukurani na niseme watu tujichunge, tuendelee kujilinda kwa sababu corona inaua.
Yeah. Yeah.
Na moja tu ya kusema tumwombe Mungu, kazi nzuri inakuja na ahadi zimekuwa nyingi, na wanasema maneno yakiwa mengi sana hujaza fitna. So mimi sitaki kuwa mtu wa kuongea sana, ila tutakutana YouTube. Usikae mbali sana na Instagram yangu, naenda kwa jina la QBoyMsafi_tz, au ukanifollow pale, au ukanifata pia kwenye YouTube account yangu natumia jina la QBoy MSAFI. Usikae mbali mwanangu, lolote linawezekana. Baada ya kubalance upepo, corona tunaishi nayo, tunajihadhari, tunajilinda, ila harakati haziwezi kutustopisha kwamba tuendelee kufanya harakati nyingi ili tuweze kusomana. Aminia.
Bwana, haina noma, ilikuwa ni interview na brother ambaye ana vitu vingi sana amevifunguka hapa kwenye Top Level Tz chama la wana. Ukumbuke ni moja kati ya madesigner wakali sana ambao walimvalisha msanii mkubwa sana Tanzania, Diamond Platnumz, na sasa hivi pia anakwambia bado anafanya naye kazi Simba Dangote. Bro, Q-Boy, asante kwa time yako bro. Poa poa.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.